Hatokubali kupoteza mara mbili mtawalia ama kupoteza mara mbili ndani ya wiki moja, hatokubali. Na tangu historia ya dunia imeumbwa haijawahi kutokea sisi na wale tukacheza mechi ndani ya wiki moja, haijawahi kutokea, ni kwa mara ya kwanza. Bahati nzuri ni kwamba tumeanza na ushindi katika mchezo wa kwanza, tumepata ushindi alhamdulillah. Lakini ushindi ule umekwenda kuwaamsha na wao, umekwenda kuwakumbusha na wao, umekwenda kuamsha hisia na hasira zao. Maana yake watakuja katika mchezo huu wakiwa wamepania, wakiwa wanataka kurejesha heshima yao, wakiwa wanataka kupata ushindi katika mchezo huo. Kimsingi ni kwamba sasa tumeshatimua mzinga wa nyuki, kwa hiyo pale pameshachangamka hivi sasa. Hivyo basi mechi hii inapata ugumu namna hiyo kwa sababu tayari tumeshampasua, ameshafurugika, anataka na yeye kupata ushindi ili kupata amani, anataka kupata ushindi ili kufuta hiyo kumbukumbu ambayo sisi tumeiandika siku ya tarehe 29. Na sisi tumepata ushindi katika mchezo huo, tunataka kuendeleza ushindi zaidi. Lakini kama haitoshi, ugumu mwingine kwenye mchezo huu ni kwamba hatuko tayari sisi Simba Sports Club furaha yetu kudumu ndani ya siku tatu pekee. Waswahili wanasema furaha ya masikini haidumu. Sasa sisi hatutaki kuwa hao masikini ambao tumeshinda tarehe 29, tumestarehe tarehe 30, 1, 2, 3, nke sherehe imeisha. Hatutaki kuingia kwenye kundi hilo la sherehe ya masikini haidumu. Tunataka furaha yetu idumu milele na milele. Furaha inadumu vipi? Ni kwa Simba kushinda tena siku ya tarehe 5. Hapo ndipo panafanya mchezo huu wa tarehe 3 kuwa ni mchezo mgumu kweli. Topic, watu wengi wakisubiri kuona viingilio tunafanyaje na vitu gani, kwa sababu ya mabadiliko makubwa ya uwanja wa mchezo huu. Na kimsingi hatujataka kuweka viingilio vya kausha damu, tumetaka kuweka viingilio ambavyo kila mtu atamudu kuweza kuingia. Kwa capacity ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, tungeweka pale kwa mfano mzunguko peke yake 500,000 na VIP 1 milioni, bado ule uwanja ungejaa. Lakini kwa nini umkamue mtu kwa starehe yake ya kila siku? Unajua football ni tofauti na starehe nyingine. Kwa mfano Alikiba anaweza kwenda kuimba Mwanza, kiingilio ikawa 200,000 kwa sababu anaimba mara moja kwa mwaka ndani ya Mwanza au mara moja kwa mwaka ndani ya Singida. Lakini football ni starehe ya kila weekend. Kwa hiyo tukikukamua leo sawa sawa, wiki inayokuja tutakukosa. Na sisi tunataka twende na wewe mpaka mwisho wa msimu. Under so circumstances or by saying so, tumeweka kiingilio very reasonable ambacho tunaamini kwa hadhi ya mchezo na kwa aina ya uwanja ni kiingilio rafiki kweli kweli. Na kiingilio hiki naamini kitashawishi na kuvutia watu wengi zaidi kuja uwanjani na kununua tiketi. Ndugu yangu mwana Simba, ukileta zile tabia zetu za nitanunua tu, nitanunua tu, ama si nitanunua tu, na kuhakikishia hautapata tiketi. Hizi tiketi kama zitafika kesho asubuhi saa 4 kama hii, mimi sio Ahmed Ally, mimi nitakuwa bingwa wa kombe la Muungano. Kwa hiyo ndugu yangu, acha kujiuliza uliza, acha kujifikiria fikiria mara mbili, acha kuanza kupiga anado nitaenda alafu nitaenda. Nyanyuka sasa, nenda kwenye vituo tutakavyovitaja, nenda kanunue tiketi yako. Kama kweli una nia Una dhamira ya kuja uwanjani tarehe 3, ya kuja kuandika historia, ya kushuhudia mchezo huu tarehe 3, nyanyuka sasa, nenda kanunue tiketi yako. Ndugu zanguni, katika mchezo huu kwa sababu ya viingilio vyake, tunaamini vishoka wengi sana wataibuka, watanunua tiketi kwa wingi, alafu waje wawabagaze watu siku ya mechi. We are very much sure, sababu kiingilio ni bei nzuri. Kwa wale mashabiki wa Simba, ile sehemu ambayo wanakaa wapiga ngoma kwa maana ya faida na timu yake, ile ndiyo VIPB yetu siku ya tarehe 3. Huko nyuma ama mechi nyingine hii VIPB huwa inakuwa ni mzunguko, lakini kwenye mechi hii VIPB itakuwa ni shilingi 30,000. Kama huna tiketi Tabata usivuke, au Mbagala usivuke, kaa mbali. Azam TV itakusaidia kukuletea mubashara matangazo. Lakini Meja Isamuhyo sio yani ile kuanzia Kunduchi ile, huna tiketi Kunduchi usiguse. Au kama unatoka Bagamoyo mwisho wako Mapinga, huku usiingie kabisa kama huna tiketi. Ndiyo bwana Jiadu. Asili ya Simba na mtani wetu huwa ni kugawana majukwaa. Kasoro Zanzibar ndio mnakaa kama biriani, yani chui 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 chui, yani ile mix mbwembwe. Na asili yake huwa ni automatic. Kuna upande mmoja huwa unakaa kushoto, kuna upande huwa unakaa kulia. Kama sikosei Simba tunakaaga kushoto Simba. Uwanja wowote Simba tunakaa kushoto, wengine wanakaa. Kwa hiyo hata Meja Isamuhyo nafikiri kuna watakaokaa upande wa kushoto na kuna watakaokaa upande wa kulia. Kama tutachanganyikana jukwaa moja, ahlan wa sahla, lakini naamini kwa asili ya Simba kila mtu anakaa jukwaa lake, kila mtu anakaa upande wake. Na uzuri wa Meja Isamuhyo inaruhusu hilo. Kwa mfano ile VIPA kuna bawa la kushoto, kuna bawa la kulia. Ukija mzunguko, kuna mzunguko wa nyuma goli, mzunguko wa nyuma goli. Watu pekee ambao watachangamana ni wale wa VIPB.